Katikati kumetokea sasa na maneno mengi sana ambayo pia ingekuwa nzuri sana tukayaweka sawa. Yapo maeneo mengine ambako ilikuwa inaonekana kwamba ili jambo limeathiri sana sekta, kana kwamba upeanaji ama utumianaji ama ufanyaji wa shughuli hizi za kimiamala kwamba umeshuka sana, na kwamba wengine wakiwa wakielezea kana kwamba watu wameacha kufanya hivyo. Nilidhani na lenyewe pia ni zuri likawa limejulikana kwamba Watanzania wameendelea kufanya shughuli hizo za miamala na wamekuwa wakitoa sauti yao kwamba ili jambo lifanyike kwa ufanisi zaidi ni vizuri serikali ikaliangalia. Kwa hiyo hilo limeendelea kufanyika kama ilivyokuwa, na namba zinacheza mle mle kama ilivyokuwa kabla. Kwa mfano kabla hatujaanza kulikuwa na miamala milioni 10, milioni 11, milioni 10, milioni 9, milioni 10, milioni 9, na sasa inacheza humo humo kwenye milioni 10, milioni 9, milioni 10, milioni 9 kama ilivyokuwa mwanzo kwenye miamala. Na katika wiki 4 hizi ambazo tumefanya hii shughuli, wakati tukisubiri marekebisho haya tunayopanga kuyafanya ambayo nitawaambieni hapa mbele kidogo tunakoenda kwa hatua ambazo tumeshafikia na maelekezo ambayo ya viongozi wetu ambavyo tumeshayafanyia, nitasema hapo mwishoni. Kwa sababu hii ilikuwa sheria ya bunge iliendelea kutekelezwa wakati tunafanyia kazi hizo numbers kwa kadri tulivyoelekezwa. Lakini katika kipindi hicho ambacho shughuli hii ilianza hapo tarehe 15 mwezi wa 7 mpaka hivi tunavyoongea leo, ukioanisha na mapendekezo tuliyokuwa tumepangilia, tayari tumeshakusanya bilioni 48 milioni 489 laki 225 na 670. Bilioni 48 milioni 489 laki 225 670. Na kwenye hizo tayari tulishapeleka zaidi ya bilioni 22 kwa ajili ya vituo vya afya kwenye maeneo ambayo hawana vituo kabisa, ambapo ukipiga kwa hesabu za haraka haraka ni zaidi ya vituo 90 vya afya kwa wiki mbili. Na waziri mwenye sekta atasema kiwango hicho naamini atakuwa alishapokea. Na leo hii tumeshapeleka nyingine zaidi ya bilioni 15 iende kwenye eneo hilo hilo, ambapo itafanya vituo zaidi ya jumla ya zaidi ya vituo 150 sasa kwenye maeneo ambayo hayakuwahi kuwa na kituo. Lakini zaidi ya bilioni 7 zingine kwa ajili ya madarasa kwa ajili ya kujiandaa na kupokea watoto wale wa form 1. Kwa hiyo waziri mwenye sekta atakuja atasema kwenye jinsi alivyopangilia baada ya kuwa za kwanza ameshapokea, na nadhani na hizi zingine zitakuwa njiani kati ya leo au kesho, mpaka Jumatatu zitakuwa zimeshasomeka kwenye akaunti yake, kufanya kiwango cha bilioni 48 na milioni 489 kwa ajili ya maeneo ambayo hayakuwahi kuwa na vituo vya afya na kwa ajili ya maeneo yale ambayo yana shida kubwa ya madarasa, na tunategemea kujiandaa nayo tunavyoelekea kwenye kupokea kidato cha kwanza mwaka unaoanza. Lakini kwenye sheria hii tulivyoitunga ilikuwa ni sheria inayotumika pande zote mbili. Tunapofanya sisi upande wa mainland kule na kwenyewe wanatumiana fedha na wenyewe wanatumiana fedha, na taratibu zetu zile Za makubaliano ya ndani ya muungano, yale wanayofanya wao kwenye uchumi wao na yenyewe inaangukia upande wao. Kwa hiyo kwa utaratibu huo huo ndani ya wiki hizo 4 na upande wa Zanzibar wameweza kukusanya bilioni 1.66, ambayo hiyo ni kwenye shughuli zinazofanana na hizi za kwetu kwa upande wa pili wa muungano. Kwa hiyo